Kanisa linapaswa kujiandaa, Yesu anarudi kulinyakua kanisa. Unapaswa kwenda mbinguni. Haleluya. Nimlete mtumishi mmoja tena, ni shemasi. Amepewa ujumbe huu majuzi. Kwa hiyo Yesu anatupa ujumbe huu, bado tuna muda wa kutengeneza. Haleluya. Ndio maana analeta ujumbe kwa ajili ya kanisa ili tupate nafasi ya kutengeneza pale ambapo bado hatujatengeneza, ili tusije tukakosa kwenda mbinguni. Karibu Elia na ule ujumbe wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya kusema, ninaomba niombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Uliachilia ujumbe huu kwa ajili ya watu wako. Nami ninakuomba Yesu Kristo ukaniongoze, nisiongeze la kwangu wala nisipunguze la kwako. Bali Bwana, yote ambayo umeyakusudia watu wako kapate kuyasikia, na kama ambavyo umezidi kunishuhudia kwamba wako watu umewashuhudia kwa habari ya ujumbe huu, basi ninaomba Bwana watu wako kapate kupokea sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa juzi, nilikuwa kwenye ndoto. Nikaota tupo kwenye gari. Lile gari jeupe sana. Tukawa tumefika sehemu kuna magari mengi sana, mengi mno, yale magari yamepaki pale. Yule dereva alikuwa anaendesha lile gari letu, akapita pita, akaenda akasogea mbele karibu na geti. Karibu na lile geti kuna askari wengi sana. Yaani kuna askari wa kutosha. Tulipofika pale, mchungaji Peter akanipa karatasi. Zile karatasi zimeandikwa majina. Akaniambia shuka, nenda pale getini uende ukapigie tiki, inabidi watu ambao wanaruhusiwa kupita wapite, upewe maelekezo nini cha kufanya pale mbele. Wakati nimeshuka naelekea pale mbele, kwanza ni gari letu tu ambalo lilikuwa limebeba wanawake. Yaani lilikuwa limechanganyika wanaume na wanawake. Magari mengine yote yalikuwa yana wanaume tupu. Na hayo magari ni watumishi wakubwa sana hapa Tanzania ambao wengine tunawafuatilia, tunaonaga watu wanawaangalia. Ni watumishi ambao yani tunawajua, ni vile siwezi tu kuwataja kwa majina, lakini ni watumishi ambao na wengine wanahubiri utakatifu kabisa. Wakati tumeshuka pale napeleka yale majina, nilipofika nikakutana na wale askari. Kwanza yule askari akawaambia wale watumishi wengine, mnamuona huyu alivyovaa tofauti na nyinyi? Huyu hapa anatoka kwa Peter Kalimu. Nyinyi ona mlivyovaa mueleweki. Nilikuwa nimevaa kanzu. Akaniambia njoo. Nilipofika akachukua ile karatasi akaiangalia. Yaani akaiangalia tu afa akanirudishia. Akaniambia haya, waite majina hao waliopigiwa tiki. Wakati napewa ile karatasi mwanzoni ilikuwa haijapigiwa tiki, lakini alivyoiangalia tu hivi akanirudishia ikawa imepigiwa tiki. Kwa hiyo pale watu walikuwa wameshuka kwenye gari, alikuwa amebaki mchungaji Peter na mchungaji Mbaga. Nilivyochukua ile karatasi, jina la kwanza kulisoma lilikuwa la mchungaji Stefano, akapanda kwenye gari. Jina la pili la mchungaji Budoya, akapanda kwenye gari. Nikawasoma wanaume wote wa hapa kanisani. Mpaka alikuwa anapanda Blaza George, nikamwambia, "Hey, Blaza George, hadi wewe umefanikiwa?" I say, akapanda wote mashemasi, wazee wa kanisa, wanaume wote, mpaka mtumishi wa Mungu mmoja yuko Morogoro anaitwa Cornelio. Na yeye nikamuona, nikamwambia mtumishi, hongera, umefanikiwa. Wakapanda. Baada ya kupanda, mchungaji Peter akaniambia, vipi, tayari wanawake wako wapi? Nikamwambia wanawake wamesogezwa, wanaojiwa kule pembeni. Wakati wapo kule wanawake, akaja mtumishi mmoja wa Mungu. Yaani yule mtumishi waga anahubiri sana sana mtandaoni, anavaga magunia. Akawa analia, analia sana. Anaambia mtumishi wa Mungu nisaidie. Yaani hapa nilipofika nimekataliwa, wananiambia wanijui, wananiuliza mi nani. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, mi sina cha kufanya, mi nafuata utaratibu. Anasema kwani nyinyi mmewezaje? Kwanza nyinyi pekee ndio mmekuja na wanawake. Akaja askari mmoja akamwambia, we bwana vipi? Tumekuuliza gari lako liko wapi? Gari huna. Tumekuuliza watu wako wako wapi? Huna watu. Wewe unafuata nini hapa? Wewe hujulikani, wewe nani? Akasema mbona mimi mtumishi wa Mungu na nilikuwa nahubiri. Akamwambia utumishi wa Mungu umeutoa wapi? Hebu ondoka bwana hapa. Akawa anafukuzwa kabisa, analia kweli kweli. Kuna watumishi wengine wa Mungu ni wanahubiri utakatifu, anaulizwa, wewe hujui kwamba kuwasema wengine ni vibaya?
Akasema mimi nilikuwa siwasemi, nilikuwa nawaonya. Wale askari akikufunulia neno la Mungu akikwambia, yani huwezi kubishana naye, yani ni kama vile analichambua, yani huna cha kudoubt, yani kwamba hapa sio hivi, yani anapokuelezea ni limenyooka. Kwa hiyo yule mtumishi akawa analia, anasema hamna, mimi mbona nilikuwa nawaonya. Akamwambia wewe ulikuwa uwaonyi, wewe ulikuwa unawasema. Analia. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu tulikuwa naye hapa, sasa hivi ni mchungaji, akaja naye akawa anawaambia wale askari, mimi ni mtumishi, mimi ni mchungaji. Ambia mchungaji kutoka wapi? Anambia mimi niliwekwa wakfu na mtumishi fulani, na huyo mtumishi alishakuja hapa akamwekaga wakfu huyo muumini ambaye tulikuwa tunasali naye hapa, sasa hivi ni mchungaji. Akaambiwa huyo unayesema mwenyewe hata nguo hana, yule kule chini umemwona kafungiwa yule, ambaye sasa yeye anasema yule ndo aliniweka wakfu. Anaambia umemwona hata nguo hana. Sasa unawekaje wakfu na mtu kama yule? Umeona? Watumishi wa Mungu wako wengi pale wanalia, wanalia kweli kweli, wanaulizwa maswali magumu, wanashindwa kuyajibu, wanalia. Mchungaji Peter akaniambia, Elia, vipi mbona tuondoke? Nikamwambia pastor, wanawake hata mmoja hajarudi. Akaniambia hebu kawafuatilie. Nikafika pale ambapo wanawake mlikuwa mpo, asilimia tuseme yani watu wanawake karibia wote hapa mimi niliwaona. Nilipofika pale mkawa mnahojiwa, kuna fomu mnazijaza. Mwanamke wa kwanza kati anajaza ile fomu akashuka kama askari ambaye ni kiongozi wale askari wengine. Akasema huyo mama huyo mwacheni, kitambulisho chake hiki hapa. Kitambulisho kile kimekaa kama passport fulani ya kusafiria, lakini kinang'aa sana. Akamwambia kishapigwa muhuri, huyo hapo mwanamke na huyo hapo mwanamke mwingine, walikuwa wawili. Haya, hao waambieni waende. Alivyosema vile, karatasi yangu ikafunuka, yani majina yao yakajipiga tiki yenyewe. Wakaja wakapanda kwenye gari. Akaja mwanamke mwingine na yeye akafika pale akajaza ile fomu, akaijaza vizuri, akachukuliwa kile kitambulisho chake alikuwa nacho tayari, akileta kikapigwe muhuri. Na mwanamke mwingine yuko mkoani, na yeye nikamuona imechukuliwa kile kitambulisho chake kimeenda kupigwa muhuri. Kuna wanawake watatu, mmoja akaulizwa hivi katika hao watatu, we mbona umevaa kitenge? Akasema mimi mjamzito. Akamwambia kama mjamzito nani kakwambia uvae kitenge? We sio mtii kwanza, mmeshafundishwa sana habari za vitenge, kaa kule. Wakachukuliwa na wanawake wengine wawili, wakamwambia wewe unavaa sana kanga na unajua habari ya kanga, kanga zako nyingine ziko mpaka kule kanisani umeziacha, nenda kule pembeni. Wanawake watatu wakawekwa pembeni, walikuwa wamevaa kanga. Mmoja analia kweli kweli, anaambiwa wewe hata kuhojiwa uhojiwi, wewe mzinzi, unazini mpaka na watumishi wa Mungu. Mmoja amevaa nguo plain, amevaa na joo, akaambiwa na wewe vipi? Nani kakwambia uvae hivyo? Akasema niliambiwa na Roho Mtakatifu, umevaa mavazi ya kiume. Akamwambia mavazi ya kiume kwa nini? Akamwambia nani kakwambia uvae joo? Hilo ni vazi la kuhani, wewe kuhani, kaa kushoto. Yaani wale askari ni wakali kweli kweli. Kwa kwenye ule msafara wanawake ambao ni wengine wakawa wanaendelea kujaza zile fomu, wana uwezo wa kuzijaza, wanaulizwa maswali wanajaza, wengine wanaulizwa maswali magumu wanalia tu, na ni wanawake wa hapa hapa ambao tunasali nao, hawawezi kujibu yale maswali, wanalia kweli kweli, wanalia. Wale wanawake wengine wakawa wananiambia, Elia, tuitie mchungaji Peter. Wale askari wakamwambia, mchungaji Peter nini? Mchungaji Peter kashamaliza kazi yake, basi tuitie hata Mbaga. Au wote kazi yao wameshamaliza, mmeshaambia, basi tuitie hata mchungaji Stefano, tuitie mchungaji Budoe. Wale askari wanambia hao hawawezi kuwasaidia, kazi yao wameshamaliza, msiwasumbue, wapo kule wametulia, jibuni maswali. Wanawake wakawa wanalia kweli kweli. Kwa hiyo katika ile kundi zima la wanawake ni wanawake wanne tu ambao majina yao yalipigiwa tiki, na wawili ndo walifanikiwa kupanda kwenye lile gari, wawili wakawa wanasubiria vitambulisho vyao vipigwe muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu awabariki sana.
Mungu akatupa maarifa mengi na neno kwa habari ya wanawake. Wanawake wengi wanazuiliwa kuingia mbinguni. Sasa anaposimulia huu ujumbe najisikia ndani kulia. Kama Mungu amenipa wanawake wengi sana hapa kanisani kuliko wanaume, halafu idadi kubwa ya wanaume ndio inaingia mbinguni, idadi ndogo ya wanawake, wanawake wengi wanazuiliwa. Ndipo kuna maono ya Aston Adambaya, Mungu alimuonyesha naye pia hivyo. Alipomuingiza mbinguni, alimuonyesha mbinguni wanawake wako 25%, wanaume ndio wako 75%.
Alishuhudia mambo haya. Yaani mbinguni wanawake ni ngumu sana kuingia. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi wamebeba mambo mengi na shetani amepata nafasi kubwa ya kuwazuia, kwa sababu shetani hamuogopi mwanamke. Ndio maana hata alipotaka kumshambulia Adamu alipitia kwa mwanamke, alianza kumwangusha mwanamke, akaja akamwangusha mwanaume. Neno la Mungu linasema mwanamke alidanganywa kabisa hata akaingia katika hali ya kukosa, lakini mwanaume hakudanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu sana mbinguni kuingia wanawake. Sasa haya maono maana yake Mungu anaonyesha yale magari ni makanisa. Maana yake sote tuna safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Wale maaskari ni malaika ambao wao wanazuia. Huwezi ukaingia mbinguni kama huna vigezo. Sasa kuna wachungaji wengine hawajaitwa na Mungu, ila ni wachungaji wako duniani. Kwa hiyo Mungu akawa amembebesha haya maono ya wazi kabisa, kwa sababu Yesu ana upendo juu ya kanisa lake. Haleluya. Hataki hata mmoja apotee. Alikuja mtumishi wa Mungu anaitwa Vincent kutoka Uganda. Alikuja kanisani, kipindi kanisa bado liko kule, hatujanunua hapa. Aliniambia ujumbe, Pastor, Yesu amenipa ujumbe. Kanisa takatifu la Yesu Kristo amelikusudia liwe kanisa la kwanza ambalo limesimama na utakatifu wa kweli Tanzania. Haleluya. Mimi yale maneno kipindi ananiambia, na kipindi hicho wengine kanisani walikuwa wanafunika vichwa, wengine hawafuniki vichwa. Kuhusu mavazi plain tulikuwa bado hatujajua. Anaongea hayo maneno. Na mimi aliponiambia nikasema, hey, yani kanisa takatifu hili ndio liwe la kwanza kwa utakatifu. Yale maneno ni kama vile nikawa nayaona kama inawezekanaje. Lakini ujumbe uliletwa mbele ya huyu mchungaji Stefano. Haleluya. Sasa baadaye tukaona Mungu anatubadilisha sasa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Tukawa tunashangaa, Mungu anatujulisha hiki, kumbe hiki kinafanyika kanisani, kumbe sivyo sawa sawa na neno. Akatubadilisha mambo mengi. Haleluya. Akaja kutubadilisha sana kuhusiana na mavazi. Sasa nilifundisha mimi masomo kuhusiana na mavazi. Mke wangu huyu hapa alikuwa mkaidi. Nilikuwa namueleza kwa habari ya mavazi akawa mkaidi. Huyu hapa naongea na yeye yuko hapa. Ikabidi ninyamaze. Siku Yesu mwenyewe alikutana naye huyu, mimi nikiwa kazini, narudi nyumbani nimekuta amekusanya nguo nyingi, nguo alibakia na nguo chache sana, kidogo tu, akachoma moto. Mpaka kuna mavazi plaini ambayo huyu alikuwa akiyavaa, lakini Yesu alimwambia yachome moto, kwa sababu mishono iliyokuwa imeshonwa ilikuwa haimpi Mungu utukufu. Alichoma moto huyu mama. Alipochoma moto huyu mama alibaki na mavazi machache sana. Mungu alivyokuwa ajabu, kuna mama mmoja yuko Arusha anapewa maono kwamba ampe fedha mama mchungaji ya kununua nguo. Haleluya. Yule mama akatuma fedha, akasema Mungu ameniambia nimpe hela hizi. Mama mchungaji hajui kwamba huyu amechoma nguo moto, hajui. Yesu anazungumza naye. Akatuma zile pesa, tukaenda kununua magauni, vitambaa vilikuwa tulinunua vingi, karibia 10 na zaidi. Haleluya. Alitoa hela nyingi tu. Lakini alipochukua maamuzi ya kumtii Yesu, ndipo mlango unafunguka. Na hata hivyo bado kulikuwa kuna vitu bado vimo, masalia mengi. Yesu akazidi kusema naye. Alikuwa na kanga za 666 za kutosha.
Kanga nyingi zimeandikwa 666. Alafu maneno mengi yaliyoandikwa kwenye kanga yale nyuma, yale yamebeba uwezesho wa giza. Mungu anakupenda. Aliyeandika yale maneno Mungu anakupenda kwenye kanga alikuwa ni nani? Anayemwakilisha yule Mungu aliyoandikwa pale ni Mungu gani? Shetani naye ni Mungu. Lakini wewe unavaa kwa sababu imeandikwa tu Mungu ni mwema. Kumbe anatajwa shetani. Akachukua kanga, vitenge, akachagua, akachoma. Nikaja kushangaa hakubakiwa na kitenge wala kanga. Alichoma moto. Sasa utavaa nini? Unajua maisha yetu sisi wa Afrika huku tumezoea kanga, vitenge. Haleluya. Ndio tumezoea. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, hayo ndio mavazi ya Waafrika, kanga, vitenge, tunashona mpaka nguo. Lakini wenzetu wa wazungu hawanaga kanga na vitenge. Hawana. Hawana. Ziko Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu aliponipa kuelewa kwa habari ya hizi nguo, nilifundisha kwa uwazi na wala sikuficha. Na mpaka nikawa nimeingia mtandaoni nikaweka zile video zote. Lengo roho za watu ziokolewe, lakini pia uchukue nafasi wewe mwenyewe uombe. Mungu atakuonyesha kwamba kitenge hiki ni sawa, hakina shida, kitenge hiki kina shida. Kanga hii haina shida, kanga hii ina shida. Uombe mwenyewe Mungu akwambie. Sikulazimisha watu na wala sikufukuza watu wanaovaa vitenge wala kanga hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao walipokea wakachoma, mmoja wapo akiwa Mama Danieli. Mama Danieli aliteketeza vyote hivyo. Sasa wakati umefika wa kujifungua Danieli, Mungu akamuongoza akaenda kununua kanga. Kuna zile kanga za plain, akawa anakata anapinda, anakata anapinda, akawa nazo nyingi pale hospitalini. Sasa nilishangaa sana kumuona Roho wa Mungu alikuwa anamfurahia sana huyu mama baada ya kuwa mtii. Siku hiyo tunakwenda nyumbani kwake, Roho wa Mungu alifurahi sana kupitia mchungaji Stefano. Alicheka sana, alimfurahia sana huyu mama. Huyu mama madaktari wamemwandikia kwamba inatakiwa hawezi kujifungua kawaida, inatakiwa ajifungue kwa operation, kwa sababu operation yake ya kwanza haikumaliza mwaka. Kwa hiyo akijifungua kawaida mshono utachanika, ulikuwa bado haujakauka. Lakini Yesu akasema atajifungua salama. Kwa nini huyu mama amekuwa mtii mbele za Mungu? Anakwenda kujifungua. Madaktari wanasema huwezi kujifungua kawaida, unatakiwa ujifungue kwa operation. Wakaandaa vifaa vya operation. Huyu mama akasema Yesu amesema anajifungua salama. Akainuka kitandani, akatoka. Mume wake anaulizwa, anasema hapana, huyu anajifungua. Wale madaktari wakasema hapana, huyu hawezi kujifungua, kama hamtaki kujifungulia hapa basi mtafute hospitali nyingine. Na wakamwandikia vibaya kwenye kadi. Wakatoka hospitalini huko mjini, wakaja moja kwa moja, nikakutana nao mission, nikawapokea pale kutoka kwenye bajaji, nikawapakia kwenye gari spidi kuja nao Zango hospitali. Tunafika Zango hospitali, madaktari kusoma kadi wanasema ay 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 ay, ay, ni hatari huyu mtu akipushi mtoto, mshono utachanika. Yesu anasema huyu anajifungua. Nikamwambia madaktari huyu anajifungua, akasema haiwezekani. Ikawa ni vita, tukaanza kuomba pale Zango. Tumekusanyika watakatifu pale. Tukaanza kuomba, ikawa ni vita, wakapiga simu ambulance Mbagala ije mchukue aende akafanyiwe operation Mbagala, kwa sababu operation yake ni hatari. Ana mshono ambao ulikuwa bado hujakauka. Tukaomba, nikasema huyu anajifungulia hapa. Tukaomba, tukaomba, anataka kupushi mtoto, madaktari wanambia usipushi mtoto wewe, utapasuka tumbo. Yesu akamtia nguvu, akamzalisha mwenyewe Yesu Kristo. Haleluya. Akapushi mtoto vizuri, mtoto akazaliwa pale safi. Madaktari wakabaki midomo wazi, wanashangaa imewezekanaje? Wakajiona kabisa sasa ni maprofessional, lakini Yesu amewaonyesha uwezo wake mkubwa kuliko wao. Haleluya. Akazaa mtoto vizuri bila shida yoyote. Haleluya. Kwa sababu alilitii neno la Mungu, hakuliacha lidondoke. Yesu Kristo ukimtii hatokuacha sehemu yoyote. Sasa wako watakatifu hapa leo, akija kanisani anaonekana mtakatifu, amevaa vizuri. Akirudi nyumbani, huyu mtu ana rangi hizi mbili. Akirudi nyumbani anayo mavazi ambayo anayavaa nyumbani, unamkuta amevaa dela nyepesi mpaka nguo ya ndani inaonekana. Kanisani anavaa mavazi ya kujistiri mazuri. Nisikilize, Yesu anakutaka kama unavyovaa kanisani ndivyo uvae nyumbani. Haleluya. Kama unavyovaa kanisani ndivyo uvae nyumbani. Vaa mavazi ya kujistiri. Kundi kubwa la wanawake linazuiliwa. Linazuiliwa kwa sababu wanawake wamebebeshwa mambo mengi sana. Anaweza leo akaacha mapambo, lakini kuna eneo bado amenaswa. Ndio maana neno hili linakuja, anasema wamefungwa wasiufikie ujuzi wa nini? Wa kweli. Kwa hiyo kuna eneo la ujuzi wa kweli, shetani anapambana na wewe usiufikie kuujua, usibadilike, uendelee na kawaida za ulimwengu huu. Unamtumikia Yesu katika utakatifu na ukawaida uko pamoja na wewe. Haleluya. Sasa tukiendelea hapa, anasema wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa. Hawa wana mfano, wanaonekana ni watakatifu. Hawa sasa wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Hawa wapo kanisani, wameshajua utakatifu, wanavaa mavazi matakatifu. Akifika nyumbani wanavaa mavazi ya kidunia, wanaishi kidunia. Haleluya. Wengine wameujua ukweli kwa habari ya kufunika kichwa. Imeandikwa ndani ya Biblia, wanafunika vichwa vyao, lakini kanisani akiwa huko hafuniki kichwa. Na neno linasema hivi, je, inapaswa mwanamke kumwomba Mungu asipofunikwa kichwa? Sawa. Maombi tunaomba wakati wowote na muda wowote. Yesu anakupa ujumbe hata ukiwa unatembea. Haya, unatembea, Yesu anakupa ujumbe uombe muda huo huo. Neno linasema, je, mwanamke anampasa kumwomba Mungu asipofunika nini? Kichwa. Haya, unaombaje sasa? Na neno la Mungu linakutaka ukiwa umefunikwa kichwa ndio umuombe Mungu. Ila mwanaume imeandikwa kwamba hapaswi kufunikwa nini? Kichwa. Unaombaje sasa? Unaombaje na kichwa kiko wazi? Na Mungu anakupa ujumbe barabarani, anakupa ujumbe ofisini kwako, anakupa ujumbe mahali ambapo we mwenyewe upo kichwa wazi. Mungu anataka uombe muda huo. Unasema, ngoja kwanza nikienda nyumbani nikifunika kichwa ndio niombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama wengi shetani amewabana sana kuyaishi maisha matakatifu. Maisha yao mengi matakatifu ni ya maigizo. Unamuona mtakatifu lakini amebeba watu ndani. Hawa ndio wengi. Wanasema watu vibaya. Hawa ndio wengi. Unawafundisha kwa habari ya kuachilia, samehe samehe, wanaitikia amina amina, lakini mtu bado anaunguruma yuko ndani. Wamama wengi kuachilia watu imekuwa ni ngumu. Shetani atapambana na wewe ili mradi akukorofishe na watu, ili mradi uendelee kuwashikilia huku ndani ili ukose kuingia mbinguni. Ndio maana wanaulizwa maswali. Ndio maana wanaulizwa maswali. Sasa ni hasara, umepambana kwa ajili ya utakatifu alafu unazuiliwa kwenye geti la mbinguni kwa sababu tu hukutaka kuliishi neno la Mungu, hukutaka kusamehe watu. Msiishi maisha ya maigizo, ishi maisha halisi. Anaendelea anasema, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao Wamo wale wajiingizao katika nyumba ya watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Unaona hapa wanatajwa wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Anasema waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Hawa wanawake wamechukuliwa na tamaa za namna nyingi, wanaliitia jina la Bwana hawa wanaotajwa hapa. Anaendelea 7, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa nini? Wa kweli. Wakijifunza siku zote, wapo kanisani, wanajifunza kwa habari ya utakatifu, wapo kanisani, lakini wamefungwa wasiweze kuufikia ujuzi wa nini? Wa kweli. Hawabadiliki, wanabadilika kwenye kaeneo kadogo tu. Wanasema mchungaji amezidi, mahubiri yake yamezidi. Wananisema mimi vibaya sana. Mimi mchungaji Peter nasemwa sana. Mpaka kuna wakati Mungu ananifunulia masikio yangu, nasikia nasemwa. Lakini mimi kosa langu ni nini? Kukuhubiria ukweli. Haleluya. Unakataa kweli, maanake unakataa kuingia mbinguni. Mimi nitaifanya kazi ya Mungu, sitoacha kuhubiri kile ambacho Mungu ananiambia niseme, hata kama kinagusa maisha yako moja kwa moja. Badilika. Haleluya. Badilika. Cha kukiacha achana nacho. Kuna faida gani upate ulimwengu wote ukose uzima wa milele kwa sababu ya nguo, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya majumba, kwa sababu ya mali? Unaukosa uzima wa milele kwa sababu ya vitu viharibikavyo? Hapana, usikubali. Pambana na shetani mpaka dakika ya mwisho. Haleluya. Usikubali akugeuze uifuate kawaida ya dunia hii. Dunia ina kawaida zake, ina uvaaji wake. Ila wewe uvaaji wako umeelekezwa kwenye neno. Maisha yako yameelekezwa kwenye neno. Kuongea kwako kumeelekezwa kwenye neno. Kutenda kwako kumeelekezwa kwenye neno. Usipolijua neno, huwezi kumjua shetani, huwezi kumjua Yesu.